Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi imebainisha ripoti ya hali ilivyo mstari wa mbele kuanzia tarehe 29 hadi tarehe 5 ya mwezi Julai. Taarifa hiyo imebainisha kuwa vikosi vya jeshi la taifa la Urusi vimeendelea kufanya mashambulizi katika ardhi ya taifa la Ukraine. Taarifa hiyo imebainisha kuwa mashambulizi yaliyofanywa na vikosi vya jeshi la Urusi yamefanya uharibifu katika maeneo ya viwanja vya ndege pamoja na maeneo ya kuzalisha nishati ya umeme katika taifa la Ukraine. Lakini kumekuwa na uharibifu uliofanywa na vikosi vya jeshi la taifa la Urusi katika maeneo ya viwanda vya jeshi la taifa la Ukraine. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi. Taarifa hiyo imebainisha kuwa vikosi vya Civil vimeendelea kujiimarisha na kusonga mbele katika maeneo ambayo vimeendelea kufanya operesheni ya kimkakati inayoratibiwa na jeshi la taifa la Urusi katika ardhi ya taifa la Ukraine. Inaelezwa kuwa kutokana na mashambulizi ambayo imefanywa na vikosi hivyo, takriban vifaru 4 vimeteketezwa, magari ya vita takriban 30 pamoja na zana nyingine za kivita zilizotengenezwa nchini Marekani zimeteketezwa katika mashambulizi hayo. Vikosi vya Zapad inaelezwa kuwa vimefanya mashambulizi katika mkoa wa Kharkov, ambapo inaelezwa kuwa katika mashambulizi yaliyofanywa na vikosi hivyo, vikosi vimeendelea kujiimarisha kwa kusonga mbele, na mashambulizi yaliyofanywa inaelezwa kuwa ni mashambulizi yenye tija, ambapo inaelezwa kuwa katika mashambulizi hayo takribani magari 29 yaliharibiwa, vifaru pamoja na zana nyingine za kivita ziliharibiwa vibaya kutokana na mashambulizi ya vikosi vya taifa la Urusi vya Zapad. Vikosi vya Yug inaelezwa kuwa vimeendelea kufanya mashambulizi katika mkoa wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk, ambapo inaelezwa kuwa mashambulizi yaliyofanywa na vikosi hivyo yamepelekea kukombolewa kwa maeneo ya Chasov Yar pamoja na Spolnoye na eneo la Novi, ambapo inaelezwa kuwa maeneo yote hayo yamekombolewa na kwa hivi sasa yapo chini ya himaya ya jeshi la Urusi. Vikosi vya Sentry inaelezwa kuwa vimefanya mashambulizi na kufanyikiwa kukomboa maeneo ya Shumi pamoja na Novopolskoye katika mkoa wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Vikosi vya Vostok vimefanya mashambulizi ya kimkakati na yenye mbinu ya kinifu. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi, ambapo inaelezwa kuwa katika mashambulizi yaliyofanywa takribani askari 900 wa jeshi la Ukraine waliuawa. Kulikuwa na uharibifu wa mizinga pamoja na magari 43 ya vita, lakini vile vile kulikuwa na uharibifu wa zana nyingine zilizotoka katika jumuiya ya NATO. Katika jumla yake, Wizara ya Ulinzi ya Urusi inasema kuwa takribani ndege 626, helikopta 277, mifumo ya ulinzi 537, vifaru 16,506 pamoja na zana nyingine za kivita ziliharibiwa vibaya katika operesheni hiyo ambayo imefanywa na vikosi vya jeshi la Urusi kuanzia tarehe 29 ya mwezi Juni mpaka tarehe 5 ya mwezi wa 7.